Krismasi kwake ilikuwa yenye majeraha na uchungu mwingi. Katika kitanda hiki cha hospitali ya Nairobi Womens, msichana huyu mwenye umri wa miaka 17 anaendelea kuuguza majeraha. Majeraha ambayo aliyapata wiki 2 zilizopita baada ya mtafaruku kuzuka baina yake na mamake.
I came in the house at 12. My mother was told by my neighbors. Then my mother was hungry because the day that she's still in the job by that time in her journey.
Mama akaamua kumwadhibu.
Wenye alinunua mafuta akakaa chini ya kitanda, then ndio akapea my siblings wanichape. Then akamwambia hajamalizana na mimi. It was 20 sticks per person. Then venye alisema hajamalizana na mimi, then I tried to run but nikafikiria niende wapi. Then sikujua kama ni serious. Akatoa mafuta, then ndio akachukua akanimwagia, ndio saa akaambia huyo brother yangu awashe kibiriti, ndio akawasha.
Inadaiwa kuwa mamake msichana huyu alimficha baada ya kitendo hicho cha kinyama, lakini majirani waliingilia kati na kumkimbiza hospitalini ambapo anaendelea kupokea matibabu.
The burns are superficial, so there is no much scarring. So we expect the healing process to be, it's already taking place, it's just a bit of wound care that is needed, which may take the next 1 week, which she will recover fully.
OCPD wa Riruta Satellite Kawangware amethibitisha kuwa mama huyo ametiwa mbaroni na uchunguzi unaendelea. Na katika eneo la Kimilili, kijana mwenye umri wa miaka 12 alijipata pabaya baada ya kudungwa kisu kichwani. Inadaiwa kuwa kijana huyo alimnyang'anya mtoto wa mwaka mmoja unusu chapati ambayo alikuwa amepewa na mamake.
Kuna mama pia ni jirani, alitoka tu na kuuliza mtoto, umenyang'anya mtoto wangu chapati? Na mtoto akalia akasema, sijamnyang'anya, nilimuomba tu nipeeko kwa sababu ni mtoto mdogo. Na huyo mtoto akaanza kulia. Mama yake alipotoka ndani na akachukua mawe kwa ukuta, akasema aliota leo usiku auwe mtu tarehe 25.
Kwenda kuangalia tukapata ni kijana mdogo amedungwa kisu ya kichwa huku na huku hivi.
Majirani walimkimbiza kijana huyo hospitalini kwani wazazi wake walikuwa safarini Kisumu. Mama aliyemdunga kijana huyo kisu ametoweka na mwanawe mchanga na mapolisi wanaendelea kumsaka. Kazogunga, Citizen Nipashe.